Baada ya kucheza michezo 29 wako nafasi ya 13 na alama zao 30. Walichokipata jana walistahili kutoka kwa Yanga, goli 5 wakiwa nyumbani, na ni mchezo pia ambao walikuwa wanahitaji na wao alama tatu walau kama sio tatu moja, ili waweze kujipapatua ama kujinasua kutoka hapo walipo.
Tumsikize kocha kwanza. Kocha wao tumsikie kwanza hapa. Amani Josia ameelezea kiufundi sana. Yaani kwa upande wa makocha ambao wanazungumza kiufundi, mimi nawakubali kwenye ligi yetu wazawa ni Amani Josia, lakini pia Ahmadi Ali yule wa JKT Tanzania.
Ndio.
Huwa wanaongea kiufundi, lakini kuna kocha mwingine pia anakuja kwa kasi, anaitwa Kasim Liogope, alikuwa kocha msaidizi wa Dodoma Jiji, sasa hivi yuko kwenye timu za vijana pale Azam. Ukimwekea mic akwambia bana, tutarekebisha pale ambako kuna mapungufu, tutafanyia kazi. Tueleze kiufundi, mlikwama wapi? Kimbinu mlikamatwa wapi na mtani wenu au na mpinzani wenu na mambo kama hayo. Lakini Amani amefunguka bana, ameeleza vitu kwa ukubwa mno. Tumsikie hapa kwa uchache sana kile ambacho anaelezea mwamba kabisa Amani Josia.
Tactical discipline. Nafikiri mliona namna tulivyoanza, kwa maana di setup ya ulinzi wetu. Tunajua kabisa kwamba Yanga ni bora, setup tulikuwa tumeiweka. Then setup ilifanya kazi ndani ya dakika mpaka 30 na kaona kabisa vision ya Yanga iko. Lakini dakika moja ile ambayo unayofanya kosa kutoka kwenye tactical discipline ya kwako, timu kubwa inakuhukumu. So ule upande wa Israeli nafikiri kuna majukumu ambayo tumeweka dhidi ya mchezaji aliyekuwepo, kwamba wewe na nani, wewe na nani, eneo hili na nani, then eneo la katikati nani na nani, umeelewa? So kitendo cha kosa moja tu mchezaji wetu kuacha majukumu ya kwake, then Israeli katoa cross, mwisho wa siku ikatuletea goli. Umeelewa? Hilo lilikuwa ni goli la kwanza. Kisha magoli ya namna hiyo yamefungwa mara mbili. Umeona? The same Israeli tena kaenda kufunga kwenye situation ile ile. Umeelewa kwamba wewe winga then mtu wako fullback. So kishaona mtu hawezi kufanya majukumu yake vile, maana yake ndio mnahukumiwa, hususan kwenye timu kubwa, kwa sababu kwenye timu kubwa mara nyingi lazima ucheze kulingana na uimara wake. Kosa lingine la pili, unaweza kuona tumeruhusu magoli mawili karibia karibu matatu. Magoli mawili yote ni kama zawadi. Yaani unajua aina ya makosa ambayo unayaona ya magoli mawili ni makosa mapya kwenye timu. Umeelewa? Yaani ni makosa ambayo wakati mwingine mwalimu huwezi kuzungumzia kwa sababu hakuna mahali popote ambapo mtu kwenye eneo la ulinzi lile anaruhusiwa kuchukua riski ya namna ile. Umeelewa? Ni vitu ambavyo wakati mwingine vinatumiza sisi coaches kwa sababu si aina ya makosa ambayo unayotegemea. Tumetoka mapumziko tukasema okay, goli mbili twende tukadefend katika tactical namna ile, lakini tukatafute goli moja. Sasa kitendo cha goli la tatu lile lililoruhusu kwa namna ile lile goli la tatu likademoralize morali kabisa ya timu. So vingine vilivyokuwa vinafuata ni kwa sababu pia mmesha concede aina ya magoli ambayo mna concede, mnaona kama wapinzani hawatumii nguvu kubwa sana, ni kama ninyi mnawapa nini? Mnawapa zawadi. Sio kitu ambacho kiko kizuri, lakini tusisahau pia kwenye mechi hii quality ya wachezaji wa Yanga. Umeelewa? Wakati mwingine tunapokuwa tunazungumzia Prison Yanga, tusisahau pia kwamba quality ya wachezaji aina ya Pacome na nani kwenye timu wanaweza kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo ni mechi ambayo wakati mwingine imeamuliwa na ubora, imeamuliwa na makosa binafsi, imeamuliwa na tactical discipline. Maeneo.
Yes. Amani Josia to his best. Anazungumza hapo mpira wenyewe wanaomsikia mpaka unasinzia. Yaani
Yote kwa yote amemheshimu mpinzani wake. Amesema kwamba msiangalie tu Tanzania Prison, lakini pia angalia Prison amecheza na nani.
ameongea vingi kabisa. Kwanza ameelezea kitaalam tactical discipline, namna ambavyo kwanza walianza kwa kuheshimu Young Africans tangu dakika za kwanza hadi dakika 30 waliweza kabisa kuhakikisha Yanga hawapenyi kwenye ngome yao, lakini mara tu baada walivyofanya kosa moja ndipo balaa lilikoanzia, na yote yamezungumzwa hapo Israeli. Yaani anapomtaja Israeli mpaka mimi nacheka mwenyewe, nilikuwa hapo kama ulikuwa unasikia. Asemi Israel, anasema Israeli. Na kweli of course kazi ya Israeli inajulikana. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuambia wa makosa walioyafanya mabeki wao ilikuwa ni kama vile wanawapa Yanga zawadi. Ameelezea hapo kwamba ndipo ambapo ilianza mara baada ya kuruhusu goli la kwanza, it's not big deal. Goli la pili sawa, walipofunga goli la tatu Ikashusha morali na ikademoralize kabisa ile hali ya kupambana wachezaji wao, na ndipo ambapo wakaanza kuruhusu magoli mengi zaidi, lakini pia makosa ya mabeki wake yameenda kupoteza. Anasema kama wamewapa Yanga zawadi, lakini anasema lazima pia tuheshimu ubora wa klabu ya Yanga kwa quality ya wachezaji walionao kama kina Pacome Zouzoua na mambo kama hayo. Kwa ameongea kiufundi, lakini kwa kupeana, jana tulikuwa na wewe pale unafuatilia mchezo, si ndio? Ukawa unaniambia kweli hao mabeki, mfano mtu kama Jumanne Fadhil Dimkaza ambaye yeye ndio mkongwe wa Tanzania Prisons, kosa alilofanya anataka kucheza Zizu style ndani ya boksi lake, alafu watu wanafanya pressing. Kuna wachezaji zaidi ya watatu wa Yanga wako wanalifesi lango lake, alafu anageuka turn around, anapanda mpira kama Zizu style ile, alafu watu wanachukua mali, goli lingine, sio? Goli lingine pia anafanywa pressing fullback yule wa kulia, jambo la kuwa jambo. Kauli yake kama Robert Matano alivyosema, wanapeana na mambo kama haya, lakini mwisho wa siku ameheshimu pia uwezo wa wapinzani. Hebu tuanzie hapo, Kisiki.
Yeah.
Walifanikiwaje dakika 30 za zile 30 za kwanza, kwa maana 15 15 kuweza kumzuia Yanga asione lango, na baadaye baada ya hapo wakaanza kuruhusu, ina maana waliishiwa pumzi au walipotea kwenye mbinu ambazo walijiwekea, mbinu zao ziliishia dakika 30 ama ilikuwaje?
Na unajua wakati Prison wameanza mchezo wao walichokuwa wanakifanya, kwanza walikuwa wanakaba na idadi kubwa nyuma. Ndio maana ukiangalia kipindi cha kwanza kwa upande wa Young Africans walikuwa wanapata tabu kweli kweli ku unlock defense ya Prison. Kwa maana ya kwamba Prison wakiwa wanazuia wanakuwa na wachezaji watano katikati. Na kwenye eneo la ushambuliaji kumbuka Young Africans walikuwa wanategemea zaidi skills ya Pacome Zouzoua kwa ajili ya ku unlock defense ya Prison, lakini pia walikuwa wanategemea zaidi running za Clement Mzize kutoka upande mmoja, lakini pia wakawa wanategemea zaidi pengine Prince Dube position yake inaweza ikawa inawahamisha mabeki wa Prison, lakini bahati mbaya namna ambavyo ukuta wao waliujenga ulikuwa ni ukuta imara sana, ndio maana Yanga wakawa wanapitia wakati mgumu sana kuweza kuwafungua Prison. Na tukiangalia setup ya bao la kwanza ambalo Yanga wamepata ni ile kwamba kwenye man to man marking, hasa mnapokuwa kwenye box, angalia namna ambavyo wachezaji wa Prison walikwenda kumfanyia marking kwa maana ya Mudathir Yahya Abbas. Kwenye box mpira umeokolewa na beki wa Prison, Israel Patrick Mwenda anakwenda upande wa kulia kupiga cross. Mabeki wa Prison walishake, yani baada ya kwenda kukabiliana na Mudathir Yahya wote wakawa wameyumba wameenda pembeni. Kwa hiyo hata driving header ambayo aliifanya Mudathir Yahya Abbas ilikuwa ni mpira ambao umepigwa akiwa peke yake kwenye box.
Ndio.
Maana yake hakukuwa na hiyo man to man marking kwenye goli la kwanza. Maana kwenye kila mbinu ambayo Yanga walikuwa wameitengeneza kipindi cha kwanza kupitia katikati ilishindikana, wakatumia upande wa Mwenda wanapata goli la kwanza. Lakini baada ya lile goli ulikuwa unaona Prison wanakubali kwamba Yanga akija kushambulia wao wameze mashambulizi na wao timu ya pili kwenye kushambulia, piga counter maeneo ya pembeni, wakifanikiwa wafike kwenye lango la Yanga. Lakini bahati mbaya plani ya Prison ya kupiga counter kwenda maeneo ya pembeni walikuwa wanakutana na eneo la kiungo kwa upande wa Young Africans. Khalid Aucho alikuwa hamove sana kwenda mbele, muda mwingi ulikuwa unamuona anacheza chini ya mstari.
Ndio.
Maana yake ni kwamba movement nyingi ambazo ulikuwa unaziona Prison wanazianzisha walikuwa wanakutana na Khalid Aucho anakwenda kuharibu mipango. Ndio maana ukiangalia jana Aucho pia amefika kwenye mipira mingi sana kwa Prison wakiwa wanaanzisha mashambulizi. Hiyo ilikuwa ni kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili wakati Prison wanarejea uwanjani, plani yao inawezekana walitaka kucheza kama kipindi cha kwanza, kwa sababu wakati mwa dakika za mwanzoni kabisa za kipindi cha pili Prison walirudi idadi kubwa kama kawaida, watu watano, lakini Yanga walibadilisha staili ya uchezaji kwa sababu baada ya kuumia kwa Prince Dube alivyoingia Clatous Chota Chama wakaongeza idadi kubwa ya viungo.
Akaingia Chama. Ndio.
Maana yake sasa akatoka Pacome ndani akasogea pembeni, halafu Clement Mzize akaenda namba 9, halafu kwa upande mwingine wa Maxi akasogea pembeni kidogo, halafu Mudathir akawa anashambulia kama namba 10 wa pili ambaye Chama akiwa amesogea juu anakuja kukava eneo lake la chini pale, anaongeza idadi zaidi.
Ndio.
Nafikiri pale ndo alianza kuwachanganya Prison kwa sababu una Chama, una Mudathir anashambulia, alafu una Pacome, alafu juu na Mzize, alafu na Maxi anatokea pembeni kidogo.
They are good to press.
Kwa hiyo kwenye pressing ukiwa na idadi ya watu wanne plus kumruhusu Israel Patrick Mwenda awe na overlap plus Shadrack Boka aanze kusogea juu.
Boka jana akiwa kwenye ubora wake.
Yes, kwa hiyo ikawa wachezaji watano against wachezaji wanne ni changamoto kweli kweli. Kwa hiyo Prison akajikuta hapo nyakati mgumu, na katika kitu ambacho Yanga ukiwaachia wafanye high pressing alafu na idadi ndogo kwenye eneo lako la defense, Yani jua muda wote utaruhusu goli. Kwa nini? Kwa sababu huwa wanakaba alafu wanatawanyika. Yani akipola mpira mmoja wakitawanyika, unaona kama wako wengi kwenye eneo lako. Nafikiri ulikuwa unazungumza hapo issue ya, unakumbuka game ya Fountain Gate.
Ndio.
Yanga walikuwa wanafanya hivyo, yani wanafika papo, wakishapola mpira wanatawanyika, wanafunga goli, wanarudi nyuma. Nitakurudisha game moja walicheza Yanga ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya timu CBE, mechi ilipigwa visiwani Zanzibar. Yani wakipoteza mpira wanajaa kwa pamoja pale mbele, idadi kubwa na pola mpira. The same story kwenye game ya Prison jana. Kipindi cha pili Yanga walikuwa wanafanya high pressing sana na Prison wakakosa uhuru wa kwenda kucheza mpira na kurelax zaidi, so ikawa ngumu sana kuwazuia Young Africans. Ndio maana ukiangalia magoli mengine ambayo alifuatia, mabao ambayo alifungwa kipindi cha pili, angalia bao la Pacome Zouzoua, ni namna ambavyo Prison kwenye kuokoa mpira, pasi ya kwanza ambayo wanapiga, yaani mtu wa kwanza anaitoa pasi kwenda kwa mtu wa pili, hana uhakika kama pasi imefika. Anaye receive mpira hana confidence ya kuhakikisha kwamba anaondoka na ule mpira. Anajichanganya kwenye kutuliza, Pacome anakuja anaweka mpira kambani. The same story pia kuna goli ambalo Chama alikwenda kufanya pressing, alienda kudokoa tu mpira kidogo pa ile kudokoa akaondoka na mpira. Yanga wako almost wachezaji watatu mpaka wanne kwenye boksi la Prison, wakaenda kufunga bao jingine. Kwa hiyo nafikiri ubora wa Yanga kwenye kufanya pressing hasa kipindi cha pili ndio ulikwenda kuzalisha magoli matano ambayo tuliyaona ambayo Yanga ameshinda jana dhidi ya Prison. Lakini kitu pekee ambacho ukiwaangalia Prison unaona kabisa ni timu ambayo Prison imepotea na sio Prison ile kwenye mechi hata kama hii ambayo ni ngumu kama Yanga. Kwanza moja, Prison ni timu ambayo mara nyingi sana wakishaona wewe ni bora kufanya hivyo watafika milini mara kwa mara. Yaani watahakikisha wanakunyima uhuru wa yes, watapiga sana miguuni, watakusababisha ukose uhuru wa kuchezea mpira. Lakini Prison
Lakini hata jana kipindi cha kwanza walianza hivyo katika kabla hawajaruhusu goli la kwanza,
ya second half wa kucheza hivyo kabisa. Na hiyo kipindi cha pili mimi nazungumzia hawakucheza hivyo tena, kwa sababu ukiangalia eneo la kiungo kwa upande wa Prison, yani Yanga walikuwa wanapita kama upepo tu, ikipigwa pasi pale wale utaona wamesafiri. Kuna muda Chama alipata nafasi ya dribble kama mara mbili mara tatu. Hakuna mtu ambaye unasema kirahisi sana kwenda kuzuia mikimbio ya Clatous Chota Chama. Kwa kuna namna pia kocha wa Prison kwenye eneo la kiungo kipindi cha pili alichemka kwa maana ya kimbinu sasa. Kwa namna gani unawazuia viungo wa Yanga ambao wamekuwa na idadi kubwa ili wasiwe na uwezo mkubwa wa kusogea juu zaidi na kuongeza idadi kubwa. Hapo ilikuwa ni changamoto. Hata hiyo kipindi cha pili tukiulizana wakati gani Prison alipiga shoot on target kwenda kwa Diarra, ilikuwa ni changamoto kweli kweli, kwa sababu kama mstari wa katikati hauna ushirikiano na defense, hauna ushirikiano na eneo la kuattack, ni ngumu sana kuweza kumfikia mpinzani. Kwa hiyo kipindi cha pili game ikawa rahisi sana kwa Young Africans na mwisho wa siku akaichukua, wanamaliza na ushindi wa magoli 5. Nafikiri credit pia kwao Yanga, performance na namna ambavyo wamekuwa wakicheza mechi za karibuni, ni timu ambayo imekuwa inafunga sana magoli mengi hasa pale inapokutana na mpinzani ambaye anafanya makosa mengi, na ndio kitu ambacho wametuonyesha siku ya jana. Wamescore idadi kubwa ya magoli na wanaondoka na alama tatu muhimu.
na wamejikita kileleni, wako pale na alama zao 76. Wanachokifanya Yanga hivi sasa ni vile wasemavyo Waswahili, mtaniona hivi hivi.
Bwana CEO bwana.